Sasa tukaomba na Pastor Sarah, Pastor Dorcas. Pastor Dorcas, Mungu akubariki sana. Tukaomba na saa hii mtoto anasimama na anakaa. Hakuwa hata anakaa. Akisimama alikuwa asimami, lakini saa hii anasimama.
Turudie.
Mwezi uliopita nilikuja hapa, mtoto wangu hakuwa anasimama, hakuwa anatambaa, na saa hii anatambaa na anasimama.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hakukuwa anatambaa, hakuwa anasimama, sasa anasimama. Yesu ni Bwana.
Amen.
God bless you.
Amen.
Amen.
Ingine pastor, nilikuwa na bleed miezi 2 iliyopita, lakini saa hii vile tuliomba last Sunday, saa hii nimeona mkono wa Yesu, saa hii bleed, saa hii niko sawa.
Sasa ubleed. Kubleed ni kutoka damu.
Yes.
Wewe pungua yangu, punguza yangu. Sasa hakuna damu.
Hakuna pastor.
Hata nimeona umeongeza kilo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Amen. God bless you.
Amen.
Ule wa
Wala pastor, sina ndoa, ni Mungu atatenda tu.
hauna ndoa, unataka ndoa?
Yes.
Unataka mtu? Lini?
Hata leo.
Hata leo. Nani hana mtu? Okay. Ni kazi yako hiyo vitu hatutaki kusikia, ni kazi yako kupunguza. Pokea ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ule wa mtoto kuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Valentine Tabitha. Nilikujanga Feb na February.
February ni kusemaje? Oh, February. Oh. Sasa nyinyi mnanifupishia majina.
So mzee hakuwa na kazi, pia mimi sikuwa na job, nilikuwa nimesimamishwa. Hiyo siku nilikuja ndo mzee alikuwa anapeleka documents kwa kampuni nyingine alikuwa ameitwa. So hiyo siku nikakuja ukaniombea. Jioni akaandikiwa message akaambiwa aende interview.
Aende interview.
Kesho yake akaingia kazi.
So mzee ako kazi.
Alafu sasa mimi nikapigiwa simu 2 weeks saa hii sasa nikaambiwa nirudi job, saa hii niko kazi. Nimerudi mahali nilikuwa nafanya.
Mahali walikutoa kazi, usarudi kazi. Walikuwa wamekusimamisha kwa nini?
Kulikuwa na issues tu fulani za okay, mimi nilitokanga mi ndo nilikuwa natumwa vitu za kazi. Kuna
So kulikuwa na issues. Hiyo stima yao kumbe ni mgonjwa. Weka hiyo. Uko sawa eh? Ulikuwa sasa usarudi kazi.
Nimerudi.
Mzee asarudi kazi. Pigia Yesu makofi mazuri. God bless you.
Amen.
Amen. Sasa hawana mafuta. God bless you.
Bwana asifiwe kanisa.
Hapo unaweka kwa mdomo mic hivi vile nimeweka hivi.
Bwana asifiwe.
Amen. Ah, tunahitaji sasa wewe umeanza kuzungua, weka hivi mama msio wewe mzuri, weka hivi wewe.
Mi nilikuja hapa last Monday.
Wewe msikie mic. Huyu ni muoga, hataki kushika mic. Ongea, wacha kusikia uongee sasa. Wewe ongea wewe mzuri.
Nilikuja hapa last Monday after nimetoka kazi jioni. Mzee wangu alikufa last month. So nilikuwa nimemweka kwa insurance. Sasa kampuni yenye imeniajiri walikataa kunilipia. Walikuwa na arrears ya miezi 7 hawako wamelipa. So kwa hiyo insurance wakaniambia lazima niclear hiyo arrears ya miezi 7 ndio wanipe hiyo claim form nianze kuclaim. Wakati nilikuja hapa hiyo Monday nikaambia pastor, nikamwambia kampuni yangu imekataa kunilipia. So pastor, tukaomba na pastor. Tuesday kurudi kazi nikapigiwa simu na kampuni wakaniambia wamenilipia hiyo arrears. Ni hiyo sasa Prudential, hiyo insurance yenye niko pia wakanipigia simu wakaniambia tumeona umelipiwa, tuna update, tunakutumia claim form ujaze. So saa hii vile niko hivi, nilitumiwa claim form ndio najaza sasa nirudishe nilipwe.
Amen. Sifa na utukufu.
Kuletelee Bwana na Mungu akulee.
Amen.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amekuja anajua kushika mic.
Mi naitwa Dorcas, nashukuru Mungu nilikuja hapa mtoto akiwa mgonjwa macho sana. Hakuwa anaona hata the whole of this time hajaenda shule, lakini saizi nashukuru Mungu amepona juu hata nataka kumpeleka next week afanye mtihani. So pastor, naomba mkumbuke akienda kufanya hiyo mtihani asiwe na issue za macho. Juu akiamka asubuhi kwenda shule ndio inaleta shida.
Hiyo imeisha.
Na ukumbuke mzee pia bado kazi yana.
Apokee kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimepokea uponyaji Sunday venye tulikuwa tunaambiwa tuguse pindu. Nilikuwa na hizi nyumba tunakaa, mimi nikienda hiyo choo hapo kwa ploti uko njeka. Sasa nikaamini Sunday nikagusa pindu mimi na saa hii nimepona.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako sasa unakwazika kwa sababu si wewe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Lydia Kwamboka.
Amen.
Nilikuwa na kesi on Saturday, nililetewa kabarua kutoka kwa chief, ambapo nikakwazika sana. Siku nilikuja hapa nikaiwekelea hapa kwa madhabahu. Nikarudi nikafanya hiyo kesi Sunday. Sikulisaini hiyo karatasi yao yenye walinipea. Ikabidi Monday nikakuja hapa, nilikuwa namba 2. Nikangojea bishop anaendelea kunipigia simu, si ukuje. Nikamwambia nakuja, niko mahali, lazima nione babangu wa kiroho, acha kuniharakisha. Nikangojea, ukakuja late kama saa 5. Nikaenda, wakaniambia unajua utalipa hiyo. Nikajibu babangu atanilipia hako, acha kusumbuka. Tukaenda, kufika huko nikawapata wako. Tukafanya hiyo kesi, chairman akasimama. Akasema kwa nini mnasumbua Lydia? Tumetoka naye mbali, tumenunua shamba. Akituona kwa barabara na tumeshanunua shamba na yeye, tutafanya aje? Wakaketi, wakanyamaza, wakanyamaza. Mwisho wakasema, Lydia, usisaini hii karatasi. Wakasema tumemalisha, tuko naye kwa chama. Nikaanza kuimba, ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda. Ndio kule nyuma mama. Nilikuwa nikaenda kwa buchari naye nikanunua kanyama, nikakula tu, angenichapa faini ya 6000. Mama na wewe kula kanyama leo.
Mama kula nyama, usijali, kula nyama. Kula nyama hata wewe usikie vizuri. Na wewe wacha kusikia vibaya mama akikula nyama jameni.
Bwana Yesu
Kula nyama mama. Kula nyama. Uongeze kilo kidogo. Wacha nipungue, wewe ongeza, haina shida. Hatuwezi tukapungua zote kwa nyumba. Lazima mmoja aongeze kilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoa ushuhuda juu ya mtoto wa brother yangu. Huu mwaka hakuwa anakuja na grade ya B, lakini ni term 2 nilimpea kitambaa na maji. Term 2 alikuja na B plus. Na mtihani yenye wamefanya kabla waende kukaa hii ya form 4, jana alitumia babake results, alikuwa na B plus.
Wow. That's great. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi Bishop nashukuru Pastor Dorcas, tuliomba na yeye. Kuna kitu ilikuwa inanisumbua kwa tumbo, ni kama mtoto, tuliomba na yeye ikaisha. Nashukuru Mungu.
Oh, wow. Sifa na utukufu.
Tena nilikuwa nakuja hapa kwako kukusumbua eti nitapata kazi mzuri lini? Juu hapa Nairobi nimefanya kazi hoteli mara mingi na kudharulika. Sasa nilikuwa naomba Mungu nitapata kazi mzuri lini? Juzi nilipigiwa simu kwa kampuni, nikaenda kwa kampuni, nimepata kazi, nashukuru Mungu.
Sifa na utukufu zimrejelee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amen.
Mimi nilileta mama akiwa ni kama wazimu 2022. Na wenye mko hapa, mtukiambiwa tufanye kitu tufanye. Juu at that time tuliambiwa twende tufanye hivi na tukapuuza. Kumleta tena haikuwa rahisi vile. Juu hata time alikojekea tukiwa taadhi. Hapo ikawa mimi najua venye niliambiwa. Na kurudi hapa kwangu haikuwa rahisi. Ilifika nikaanza ni kama naambiwa nimpigie pastor simu, mimi ni kama nakataa. So nikafanya nini? Nikawaambia wachukue namba.
Wampigie, lakini akasema aletwe. Kitu ya kwanza nashukuru juu hata tulikaa na yeye akaniuliza 1 2 3, lakini time tulifanya venye alikuwa ametuambia, hatukukaa siku 3, mam akakuwa sawa.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mamu alikuwa wazimu na saizi yako salama. Sifa zimrejelee Bwana Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Tupe sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cynthia. Mimi nilikuwa mgonjwa mkono, hata shuleni nilikuwa nashindwa kuandika. Nikakuja hapa, pastor akaniombea, saa hii niko sawa, hata kuandika naweza.
Sasa unaweza kuandika. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, tusonge hii side, please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, songe hii side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena kanisa.
Amina.
Nami nilikuwa na shida ingine hapa kutoka 2013. Pastor akaniambia utapona hiyo mguu yako. Ninasikia kutoka kwa tumbo, nilikuwa nasikia ni kitu inatembea na nasikia ganzi kwa mguu. Tangu tukuja tukaomba na pastor, pastor akaniambia hiyo kitu itaondoka. Juzi nilikuwa nimeketi kwa nyumba nikasikia hiyo kitu inatoka tu polepole inanguruma ikienda.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe pigia Yesu makofi mazuri.
Kitu pastor imebaki ni mzee hana kazi.
Mzee ana kazi ya wapi? Mwambie, nitamwambia atapata kazi.
Amen.
Barikiwa pea huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Agnes. Mimi nilikuwa mgonjwa ulcers. Zilikuwa inanisumbua sana. Nikakuja hapo kwa pastor akaniombea. Na saa hii nakula sukuma, kila chochote nakula. Sikuwa nakula kitu chochote, lakini nilikuwa nakula cabbage peke yake. Sikuwa nakula nyanya, sikuwa nakula mandizi, ni cabbage pekee nilikuwa nakula. Lakini saa hii nakula kila kitu.
Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi niko na ushuhuda kama tatu nne, si nitoe ngapi?
Kama 3 4.
Yes, si nitoe ngapi?
Wewe unaona utoe ngapi?
Sote.
Haya, toa.
Asante. Naanza na hii, kuna bishop wako alinitabiria 3 years ago. Kwetu wanga hata ukiwa na pesa aje huwezi jenga. Utajenga kitu kidogo ya kuficha white. As from last year nimeamua kujenga. Na nimemaliza hii mwaka na nimefanya kila kitu nimemaliza. Nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na unajua haujatuambia nyumba umejenga.
Jana
Sasa umejenga nini? Unajua nyumba ya kujenga ni nyingi.
Mason.
Hata mabati moja ni nyumba bado.
Mason.
Mason, ni rumu ngapi?
Yes. Ni mingi juu ni Mason.
Ni mingi.
Sitaki, yeah, sorry.
Rumu ni mingi.
Ni mingi sana.
Oh.
Yes. So na jana nimepelekea kila kitu.
Ongoja. Kwani umekasirika kwa sababu amesema ni mason? Furahia uchumi, furahia ushuhuda wa mwingine na wewe ndio Mungu akutendee.
Jana ndio nimepelekea vitu za nyumba na nimefikisha, although ilikuwa vita sana because hata watu wa nyumbani hawakuwa wanataka kazi nikiwapea. Nilipata jana kuna mahali kwa jirani nikifikisha gari, barabara wamechimba maji hapo katikati, so ikabidi nisimamishe gari hapo. Although sasa walikwasika mpaka wakaambia watoto waanze kunisaidia kubeba vitu, watoto wao. So
Sifa wakakasirika mpaka wakaambia watoto wakusaidie.
yes.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Okay, sasa watoto nilipeleka na nilifikisha vizuri. Although sasa watoto nilipata watu wengi sana mpaka wale majirani walikuwa wanakataa kazi. Saa hii unajua walikuwa wanasema niko na majini nini. Jana walikuwa wamejaa hapo nyumbani mpaka yes.
Walikuja kukula majini.
Sasa mpaka nikatumana maziwa, mikate wapikiwe.
Basi asante.
Wao ndio walipika, hawakupikiwa.
Wakapika.
Yes.
Ulifanya vizuri.
Nishukuru Mungu.
Amina.
Yeah. Ushuhuda wa pili.
Ungewapikia hata mahindi wachoma
Asante. Ushuhuda wa pili ni kuhusu bibi yangu. Kuna vile alikuwa anasumbuliwa na madhabahu. Nimemtolea sacrifice Tangu nimtolee hiyo shida imeisha kabisa, niko na amani kwa ndoa yangu.
Wow! Sifa na utukufu. Wewe wacha wivu usiupige. Sifa ni kwa Yesu.
Shuhuda ya tatu ni kuhusu kazi yangu. Nilipata promotion, I think I told you. So I am the second command for now. Hakuna kitu inaweza fanyika bila mimi kujua.
Second Kila wewe.
So mkubwa lazima anipigie simu, kama ni kitu inaendelea lazima nijue.
Well, you are second command.
Ja.
Second command.
Yes, nashukuru Mungu.
Basi sasa kutoka second command sasa first command.
Aya, asante.
Yaani kuna watu walipigi makofi. Mwambie jirani sasa, muulize upigi makofi kwa sababu unasikia uchungu. Na wewe utendewe.
Amen.
Na wewe utendewe.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Bado. Bado.
Zingine nasahau, Bishop.
Au bado hujaona mambo ya Bwana makubwa.
Amen.
Endelea kuwa mwaminifu.
Amen.
Utaona zaidi.
Amen.
Amen. God bless you.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Ushuhuda wangu ni moja tu ambao naifurahia sana. Ilikuwa ni tarehe 8 nilipokuwa safari mahali fulani. Tulikuwa tunatembea kwa barabara na kwa uzuri gari ikatokea mahali ilitokea, zilikuwa gari mbili. Moja ikawa inafuata ile ingine. Wakati ilipokuwa inatokea ikiwa kando ya barabara, hiyo gari mahali ilikuja, ule nilikuwa naye nikamfuta, nikamtoa mahali tulikuwa, na hiyo gari ikapita, ikasimama pale mbele. Hao wale walifanya kutuangalia tu na sisi tukaangalia, hatukunena jambo hata lolote. Maana yake kutoka hiyo sare 8 singekuwa hai, lakini kwa nguvu zake Kristo niko hai. Amen. Ya pili, unajua ni mzuri kutoa ushuhuda, maana yake Biblia inaambia kwamba ushapotoa ushuhuda pia unaibisha shetani. Yes. Ya pili ni kuna vitu nalea kule nyumbani ambao ni kuku tu, wacha tuite kuku, maana yake si kila mtu ako na kuku. Kama una yako pia nanunua yako. Hizo kuku zilikuwa zinataka tu, kutaka peke yake tu, kutaka, kutaka, kutaka. Lakini nikakuja kwa hii madhabahu, nikatolea sadaka, sacrifice. Sasa sikuwa zinatoa vifaranga kwa saa hii, hata na shida mahali natoa napeleka hiyo vifaranga. Iwe madhabahu haya.
Wow, sifa na utukufu. Angalia ule wa nyuma hataki kupiga. Sifa na utukufu, pigia Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa mgonjwa lakini sikukuwa najua kama mimi ni mgonjwa. Sunday pastor, nikikumbuka ukisimama pale ukasema kuna wengine wakienda choo anatoa damu. Na ukweli nilikuwa ninaenda choo kwa wiki 2 nikienda natoa damu. Sasa nikaanza siku ya kwanza nikauliza ni nini mbaya. Tena hiyo wiki nikaendelea hivyo, wiki ya pili nikaendelea hivyo. Sasa vile uliongea ukasema kuja hapa, lakini msimame nyuma yangu hapa. Nikasimama, nikaamini, nikasema pengine ni mimi ameona. Ukweli basi vile nilitoka hapa hiyo siku nikienda nikasikia niende choo. Nikaenda kwa choo. Tangu hiyo siku sijawahi ona hiyo damu ikaisha hivyo. Nashukuru sana Mungu.
Yesu ni mzuri sana. Apokee sifa na utukufu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi nilikuwa natoa ushuhuda juu ya mkesha. Nilikuja hapa kesha hii yenye imeisha Friday. Kalilia Mungu. Sasa hata mahubiri yenye ilikuwa mzuri, penye unaweza omba juu ya kutoa pesa zako kama zimeshikwa mahali, uombe mpaka zitoke. Sasa asubuhi yake kwenda mimi nauzanga ndizi. Saa ile natembeza ndizi, nilikutana ile maombi yangu mimi nilikuwa naomba nikutane na muujiza wangu. Penye nilikuwa nauza ndizi nikiuliza Mungu, haki Mungu si unikutanishe na muujiza wangu. Nilikutana na mtu from nowhere. Huyo mtu akaniuliza, hii biashara unaweza ongezewa ya pesa ngapi ufanye? Sasa mimi naweza jiita mjinga juu nikasema ngiri moja. Na akatoa ile ngiri moja akanipea. Akaniambia nataka kuona hiyo biashara.
Hata kama sio hizi unaweza fanya biashara zingine, lakini nataka kuziona. Nikiona hiyo biashara nitakuwa nafanya nini? Nitakuongezea.
Uliita ngiri moja na ukapewa ngiri moja. Nyinyi miujiza ikiachiliwa mnaona ngiri moja. Sasa enda hiyo inua hiyo biashara, akikuja mwambie 40,000 ama 10,000. God bless you. Milango imefunguka. Hata wewe utatoka hapa mtu atakwambia nitakulipa pesa ngapi? Wewe sema 10, sauli yako. Viwango. Mungu wa viwango. Utatendewa kwa viwango. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.